Mbali na hayo, mwanamke wa umri wa miaka 23 katika kijiji cha Mulunyu, kaunti ya Kakamega, anauguza majeraha mabaya baada ya kupigwa na mumewe kutokana na ugomvi wa kinyumbani. Mume huyo Ibrahim Ombete semekana alifika nyumbani kwake akiwa na mwanamke mwingine, jambo lililosababisha majibizano makali na kisha majeraha. Tizama.
Kijiji cha Mulunyu, kaunti ya Kakamega, ambako makabiliano baina ya mume na mkewe ambaye wamekuwa kwenye ndoa kwa miezi 7 yalizuka. Gentris Kaleha ana maumivu makali baada ya kushambuliwa na mumewe Ibrahim Ombete.
Niko natoka juu, alileta mwanamke mwingine kwa nyumba. Nikamwambia mimi siwezi kaa hapa kwa nyumba na mwanamke mwenzangu.
Kaleha anasema kuwa alidungwa kisu alipojaribu kutoroka kutoka nyumbani kwao kufuatia ugomvi na mumewe.
Akanipeleka kwake kwa nyumba ndo akafunga mlango na kafuli, akachukua slasher akaanza kunichapa. Akitoka na nifungia ndani na kafuli, hata kwenda choo ni shida.
Familia ya Kaleha inadai haki kwani mumewe amekuwa na tabia kumdhulumu mke wake.
Hiyo uhusiano kuanzia last year mwezi wa 8, but hali ilikuwa tu ya kuchapana, kufungiana kwa nyumba, kuchapana, kufungiana kwa nyumba. Haja kwako tuna ile freedom ya kujiexpose, kutembea. Hata mtoni kuna wakati niliwaona wakitoka mtoni saa 3 usiku.
Familia hiyo imewataka maafisa husika kumchukulia hatua Ibrahim Ombete mbali na kushughulikia suala la dhulma za kijinsia.
Tamani ama tuwezi ona vizuri mtoto kama huyo akifanywa hivi, na wale ambao wako pia ambao hata wajafikia mahali pa kuonekana wanapitia hali kama hii. Tungependa serikali iwapo jambo kama hilo linaweza wafikia, wafanye kwa undani kabisa, wafanye investigation ili mambo kama hayo yafanye nini, yaepukwe katika jamii.
Frederick Mwoki, Kurunzi Mashinani.